Rais wa Jamhuri wa Kenya Daktari William Samoei Ruto, Gavana wa Migori ama Kajiado, Kajiado, His Excellency Ole Lenku na wabunge wenzangu na Wamasai wote, hamjamboni watu ya Kajiado, tusalimiane kwa mkono. Mheshimiwa Rais, mambo ya siasa ni ngumu. Mambo ya siasa ni ngumu, Mheshimiwa Rais. Nimeshangaa sana. Nimeona hapa Mheshimiwa Memusi ameongea. Amesema anataka umalize term yako ya mbili tupate mtu ambaye anafata nyayo zako na anafanya kazi kama wewe. Na nimekuwa nimeongea na yeye the whole of last week. Hata wakati tulikuwa tunabadilisha makamati tumeongea. Na aliniambia hiyo mtu ni wewe. Sasa hii amekuja hapa hawezi kusema jina yangu. Your Excellency. Hawezi kusema jina yangu. Mimi nimeshangaa sana. Hata nilikuwa nataka kuacha kuongea. Aliniambia baada ya President Ruto ni wewe ndio mtu mzuri sana. Sasa hapa amesema amewaachia hapo tu tutalete mtu mzuri. Siasa ni ngumu. Your Excellency, siasa ni ngumu, lakini hiyo wacha tu tutajadiliana huko bunge. Your Excellency, nimeshukuru leo kuja kwa sherehe ya mama wetu PS Pareno. Mheshimiwa Rais, vile unajua kama mwanzilishi wa chama chetu cha ODM, wewe mwenyewe uliwacha Madam Pareno kwa ODM, na yeye alikuwa kiongozi wetu ya ODM, alikuwa chairman ya National, chair lady ya National Election Board. Na iko wakati mimi mwenyewe kabla sijapata nguvu ndani ya ODM alinikataza tiketi ya ODM. Tumesameana leo hapa nje, tukasema hiyo maneno imepita, tuwache tuendelee mbele. Hata wewe ndio umeleta maelewano hapo kwa chai. Your Excellency, she was also a member of the Yala kupitia ODM. Amekuwa nominated senator katika chama chetu ya ODM na sasa ni PS katika serikali yako. Your Excellency, she was very, very close to Baba also. She was very powerful around Baba. Her word was final. Ukivurutana na yeye kwa Baba atakushinda. Angalau hata kama mimi nilikuwa mtu ya mkono, saa nyingine alikuwa ananyorosha mimi. So Your Excellency, tumekuja vile askofu amesema, utakaponitendea nitaandaa sherehe ya kushukuru wewe. Sasa tumekuja kwa hiyo sherehe leo ili tushukuru Mungu na tushukuru pia wewe na Baba kwa kuona yeye anaweza fanya hiyo kazi. But Your Excellency, I want to take this opportunity to demystify propaganda na uongo ambayo inaendelea katika chama yangu ya ODM. Na unajua baada ya Baba sisi ndio ODM. Wengine wanasema mimi ni fulani ama sisi ndio fulani. Sisi tunasema sisi ndio ODM. Sisi ndio tumebaki kama baada ya Baba kwa ODM. Your Excellency, kuna propaganda wengine wanaeleza ati wale watu wametoka kwa ODM na wameingia kwa serikali yako, wameingia kwa hiari yao, hawakuletwa na Baba, wameingia kivyao. Nilisikia senior counsel anaitwa Orengo akiongea juzi pale ingine huko kwetu, ati hao wameingia kivyao. Your Excellency, wale uliingiza kwa serikali yako kupitia chama chetu cha ODM, minister mmoja yao akiwa hapa anaitwa Opiyo Wandayi, Your Excellency, alikuwa minority leader. Baada ya kutoka kwa hiyo ofisi ndio mimi nikaingia. Joho alikuwa deputy party leader wetu. Oparanya alikuwa deputy party leader wetu. Mbadi, Minister of Finance, alikuwa chairman wa chama kwa miaka 10. Mulikaa chini na Baba mkaelewana, mtengeneze serikali inaitwa broad based. Na wewe vile unajua Baba na umefanya na yeye na mulikuwa pamoja kwa chama ya ODM. Wewe unajua wiko mtu anaweza toka kwa Raila aingie kwa pali pengine bila yeye kukubali, si atakumaliza hapa duniani? Hiyo uongo tuache. Wakati sasa mumeenda, na mimi nilikuwa mtu ya mkono ya Baba. Iko mambo mingi mimi najua, lakini sitaki kuongea, nitaongea siku moja.
Wakati sasa mumeamua, mumetengeneza 10 point agenda na mukasema ya kwamba tunataka kufanya kitu inaitwa inclusivity. Ukakaa chini na baba ukaambia yeye alete PSS 10. Then baadaye mkaona hiyo haitoshi kwa sababu wale watu mnataka kuleta ni wengi kutoka makabila na counties tofauti tofauti, mkafanya ikuwe 14. Mimi nilikuwa hapo tu. Na mkaleta kutoka Kajiado, kutoka Samburu, kutoka Siaya, yule mtu amechukuliwa Siaya hata hako hapa nimemwona. Kutoka Migori, kutoka Garissa, Wajir, Kilifi, huko. In the spirit of the implementation of the 10 point agenda, ukapanua serikali yako ili tukue na inclusivity, watu wakuje pamoja. Sasa mtu anataka kuniambia ati 10 point agenda bado haijafanywa na Pareno ni PS. Tena ukaenda mbele mkasema ya kwamba ODM imelia ya kutosha. Mumelia mambo ya justice, mumelia juu ya human right, mumelia mambo ya constitutionalism ambayo iko ndani ya hiyo 10 point agenda. Ukasema wacha nifanye PS ya ODM ndio akuwe in charge ya human right, constitutionalism na justice. Ukaweka Pareno kwa hiyo ofisi. Hiyo sio implementation ya 10 point agenda? Kama sisi wenyewe ndio tumepewa kazi ya constitutionalism, human right and justice. Umekaa hapa ndio kuja kusherekea, unataka rais afanye nini zaidi ya hiyo? Ya ingine, Your Excellency, ni ya kwamba baada ya kwenda mbele tena unajua ni vile tu baba hatukujua kifo itakuja. Mimi nakwambia kama baba bado angeishi, 60% of this government ingekuwa ODM. Tulikuwa tumefinya watu, tunasukuma watu nje, watu wengine ya UDA sijui nini, lakini president pia analia, hii ni watu yangu, mimi ndio UDA. Bana sisi ndio watu bana ni kifo tu. Kifo tu. Watu wa ODM ndio wangekuwa kwa hii serikali kabisa. Lakini hata saa hii bado tutapa.